Tumerudi wakati mada pili umefika. Kanki, tunaongelea nini sasa?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, unafikiri itafikia muda hapa duniani kutakuwa kuna usawa? Kwa sababu usawa wenyewe naongelea ni kwamba vitendo vya ukatili vimezidi kuwa vingi sana.
Yes.
Ukatili, kuna ukatili wa kijinsia. Tumetoka kuongelea mada ya kwanza, hiyo ni kama mtu ambaye ni kama dhuluma kiaina, ni wizi, kumwibia mtu.
Ni wizi.
Unaona, tukilumbana mimi na wewe kidogo, mimi nimekutukana, wewe umenitukana, tumezalilishana. Unaona, sasa je, utu umepungua? Yaani hii mada ina mambo mengi sana.
Ukiangalia matabaka kati ya tajiri na maskini yapo bado. Sasa hii dunia, nitumie dunia, unadhani inaweza kufika sehemu kukawa na usawa? Brother, unavyoona kinadharia, tunaweza tukafika sehemu kukawa na usawa? Kwani unasema hivyo?
Kwa sababu hii hali ni ya muda mrefu mno na mabadiliko hata kama badiliki, labda si labda tuangalie, labda tuweke hili zoezi kwenye viongozi wasimamie.
Kwanza haki ni nini au usawa ni nini? Brother, ukisema haki umeelewa nini katika mwanzo wa mada hii?
Tunapozungumzia haki
Au usawa tuseme.
au usawa, tunazungumzia ulingano. Ulingano.
Ulingano, kulingana.
Ulingano, nice word. Ulingano neno zuri hilo.
Tunalingana, yani ulingano kati ya wewe na mimi, wote tuwe sawa. Tunapozungumzia haki, maana yake kwamba haki, mimi at least hii kofia ni ya kwangu na imiliki kihalali. Sasa unapotaka kuichukua au umeichukua kofia kuwa ni yako wakati si ya kwako, sasa kunakuwa na uongozi husika utasema sasa kujua kwamba hii ni kitu cha nani. Sasa huu uongozi husika utasema sasa wafuatilie kwamba hii kweli hii kofia ni si yako, ni ya kwangu.
Yeah.
Hii ni haki, kwamba ni haki yangu mimi, si haki yako wewe.
Na usawa.
Sasa tunapozungumza usawa, usawa kama usawa hapa sasa hivi ndio nimekuja kwenye
Kuna usawa brother, tuko sawa sisi binadamu. Ukiangalia watu wa Umoja wa Mataifa wanasema binadamu wote tumeumbwa sawa. Tuwe equal, wewe mimi na wewe ni sawa, lakini ubaguzi wa rangi upo?
Kusema kweli, sawa
Upo?
sawa haupo,
Haupo?
Ah, upo.
usawa haupo. Kama usawa mimi tu sawa mimi na huyu bwana, haiwezekani.
Lakini wote tuna binadamu, wote tumepewa pumzi na Mwenyezi Mungu, wote kama viungo Mungu ametumba ni sawa, tuna roho ya ubinadamu sawa. Hata kama viungo tuna upungufu bado ni binadamu na tuko sawa. Lakini tayari hata wale wenye ulemavu tukiwaangalia kichwani hatuwaoni sawa. Sasa huu kukosa usawa inatoka wapi? Dada hapo katikati.
Hatupo sawa kwa sababu alikuwa nacho wana tabia kumdharau ambaye hana
Kwa hiyo umeenda kiuchumi, mwenye nacho hawezi kuwa sawa na wote ambao hawana, wote ni sawa.
na aliye nacho ni sawa.
Wote ambao hawana wote ni sawa. Kaka unakubaliana nayo? Kaka kwenye kona. Unakubaliana na dada?
Au bado katika umaskini wetu hatuna hatuko sawa.
Bado tunabaguana kwamba wewe una 200, mimi na 300.
Mia.
Yaani usawa, najaribu kufikiria sana, nilikuwa nafikiria sana, nikawa nafikiria kwamba usawa katika nyanja ipi na usawa mbele za nani. Tukiangalia, tukichukua sisi wanadamu wote mbele za Mungu, sisi wote ni sawa kabisa.
sawa.
Namna ambavyo mimi nitaenda kwa Mungu nikamweleza shida yangu ni sawa na ambavyo ataenda mtoto mdogo, sawa na ambavyo ataenda mtu aliyesoma sana, sawa na ambavyo ataenda mtu yeyote yule. Kwa mbele za Mungu sisi wote tuko sawa. Lakini sasa tunapokuja katika nyanja zingine utakuta kwamba hatufanani, tuko tofauti, na hivyo utakuta kwamba tofauti zetu hizo wakati mwingine pia ni faida. Kuwa tofauti ni faida. Kuna huyu anafanya hiki, mimi sikiwezi. Kuna huyu anafanya kile, mimi sikiwezi. Na tunapounganisha hizo nguvu unakuta mambo yanaenda. Kwa hiyo wakati mwingine kutokuwa sawa kuna faida. Ila sasa tunapokuja katika ishu nyingine ya kiuchumi, inaleta shida kwamba kuna watu wanakuwa katika daraja la juu ambao sasa wanaanza kuwadharau wale ambao katika daraja la chini, kitu ambacho bado sio nzuri, kwa sababu wewe kuwa nacho na mimi sinacho, kuna namna ambavyo tuna share. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba pamoja na kuwa hatuko sawa na haitatokea tuwe sawa kwa maana ya kibinadamu, haitatokea. Ni vizuri kuona kwamba kutokuwa sawa ni advantage kwa ajili ya maisha yetu kusaidia.
Okay. Dada, je, unadhani binadamu alivyoanza kuishi duniani kulikuwa na haki na usawa?
Tam
Naweza nikasema kwamba tunapojifunza na kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu ya vinatuambia kwamba viliandikwa na nani?
Vya dini. Vilioandikwa na nani?
Vimeandikwa kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe, kwa na watu, aliongoza watu.
Aliongoza. Okay, sasa this is
Sasa naomba niseme hiki kwamba binadamu alipoumbwa wa kwanza, ambao tunaambiwa kwamba waliumbwa, walikuwa na amani na furaha na waliona wote ni sawa. Lakini baada ya dhambi kuibuka, yani baada ya shetani sasa, imetoka kwa shetani.
imetoka wapi?
Yani hiki kitu tunachokiona leo kinatokea, kutokuwepo na haki, kutokuwepo na usawa, kutokuwepo na matabaka, kutokuwepo kwa matabaka mbalimbali, ni kutokana na shetani anayepandikiza hiyo mioyo ndani ya watu.
Shetani aliumbwa na nani?
Aliumbwa na Mungu.
Okay. Wakati wa kucheka na Comedy Corner imefika, kuna nini leo kwenye kona ya comedy?
Chuma mbili. Wewe hizo hapo nyama
Unaona nini?
za kwako.
Za ng'ombe.
Mawi yanakuhusu?
Hebu ngoja nikae. Ili swala nimelivumilia muda mrefu. Leo inabidi nitoe makavu. Ujue hawa ndo wale wanaologwagwa wale kwenye majumba ya kupanga. Hii mara ya nne hii, juzi umepika pilau, jana biliani, mamangu juzi ugali wa sembe, jana ugali wa dona. Kwa nini basi mama yangu usingemnunulia nani utumbo na yeye, kwa sababu utumbo unakaribiana kwenye nyama ili kuweza kubalansi timu kidogo, mnakuwa mnatoka draw, kunakuwa na usawa.
Anunuli utumi mamaki.
Nakwambia kitu wewe kaka wewe. Unanielewa vizuri? Uwezo wangu mimi unaniruhusu kula ndizi nyama. Umenielewa eh? Na uwezo wenu nyie unawaruhusu kula hayo majani ya maboga. Umenielewa? Au michicha na mavitu mengine yoyote. Lakini mimi uwezo wangu unaniruhusu kula ndizi, nyama au kitu chochote kile ninachokitaka. Uwezo wangu unaniruhusu.
Mau, mimi nasema wewe nenda tukatafuta nyanya, mafuta na kitunguu. Ya kazi gani mwanangu? Hakuna usawa hapa. Eh? Dada, naomba wewe muasi. Huyu mwanangu mimi namuelewa mimi.
Unajua mama mwanao nilikuwa namheshimu huyu.
Mama, mimi naenda kufight.
Nenda tu mwanangu, hapa hakuna cha usawa.
Na wewe nikirudi nikikuta bado unapika hivyo hapo vinyama nyama vyako napiga mbongo kamdochi.
Subutu.
Shukuru.
Muone alivyo.
Wewe nisamehe mimi dada. Wewe endelea.
Afu mama yule mwanao yule.
Vichekesho mao tumeviona, samada inaendelea.
Yule anayeenda kanisani anapata usawa na yule asiyekwenda kanisani anapata usawa, kwa sababu sisi binadamu wote tuko sawa, ila kila mtu ana akili yake kichwani kwamba nifanye nini ili maisha yaende.
Usawa unapatikana wapi? Suluhisho sasa.
brother,
Brother, usawa unapatikana wapi? Kama tumesema okay, tunataka usawa sababu usawa unasaidia kupunguza matatizo. Faida za usawa ni mzuri kwa sababu hakuna injustice, hakuna ukosefu wa haki. Usawa unapatikana wapi sasa?
au tutaupataje vipi?
Yeah.
Sawa, tutaupataje? Ni kwamba kila mmoja sasa ajenge hofu ya Mungu ndani.
Yale yale tujenge vipi?
Yaani lazima turudi katika imani zetu za kimungu.
Imani zimekuwepo kwa miaka mingi.
Ni sawa, lakini watu wengi tuko ndani ya imani tuna act. Sasa nataka ile imani ya asili, yani ile automatically.
Itoke wapi?
Kama wewe ni Muislamu, basi nataka Uislamu ule ulio halisi.
Itoke wapi? Naam.
Hatutaki ule uact.
Utoke wapi?
Huko kama huko ndani kuna nini? Ndani ya moyo wako. Si unajifunza msikitini?
Naenda ndio.
Lakini sasa usiende kama kufuata mkumbo tu kuosha kwa watu, nataka uwe kweli ujifunze, yani ujifunze uitendee kazi.
Tuishi kwa slogan moja hivi inaitwa mlinzi wa ndugu yangu, hii au inaitwa yes brother's keeper.
My brother's keeper.
Tukiishi kwa hiyo kwamba mimi ni thamini jirani yangu kuliko hata ninavyo, yani niangalie mambo ya mwenzangu na kuona anapaswa pia kufanikiwa.
Haki imeanguka, haki haipo. Yaani hata tuking'ang'ana naye usawa hatuwezi kupata, ndio maana hamna haki.
Kwa hiyo mahakama hizi, Umoja wa Mataifa,
Na ndio maana inasema hivi, tutajichanganya kwa mbegu za wanadamu, lakini kushikamana hakuwezekani, kwa sababu tutasema wao mzungu na Mwafrika waoane tulete usawa, lakini haupo, ubaguzi uko pale pale. Jambo la msingi tu ni kila mmoja sasa, hiyo ni watu baadhi, yani mtu mmoja mmoja kujua haki kwa mwenzake, lakini sio ile kwamba tutaipata wote kwa mara moja papo wote tuwe na haki, ni kitu ambacho hakitawezekana.
Neno gani?
Safi. Tumefika mwisho wa hii mada na mna show ya kifilosofia sana ya leo. Mimi hii ndio topic zangu nazipendaga kama unakuja.
Hii ndio ulipropose topic.
Yaani kwa sababu nimeangalia mengi, nimeangalia sheria miaka yangu 13 kufanya hii kazi, nimeangalia uandishi wa habari, nimekuja kuona kwamba ukija kuangalia ndani usawa ni kitu ambacho ni nadharia, ni kama furaha. Ulidhani ukipata mshahara wa 100,000 utakuwa na furaha, maisha yatakuwa mazuri. Ukapata 100,000 ukaridhika. Ukapata ukasema nikipata milioni sasa, shida zitaisha. Ukapata milioni matumizi yakapanda ba. Ukapata milioni 10. Huwezi kuamini mpaka watu tajiri kuliko wote duniani bado wana shida, hawana furaha. Kwa hiyo it's a pursuit for happiness. Kwa hiyo hivi hivi it's a pursuit for justice and usawa. Ni kitu ambacho kitaendelea Tafuta. Kama ni Allah uwe naye kila wakati, sio unapoenda msikitini tu ukivaa kanzu. Kama ni Yesu uwe naye masaa yote, sio Jumapili tu unakuja na Biblia pale
Mi samani nakukatisha, nadhani tungekuwekea show yako wewe ya kwako mwenyewe ukiambia Watanzania kuhusu usawa.
kuhubiri.
Lakini anyway, mimi maoni yangu, Dani umeongea mengi, Watanzania wameongea mengi, na kila mtu ameongea kitu ambacho kinaleta maana. Mimi nitaongea tu sentence moja au mbili hivi. Unajua binadamu wote tukimrudia Mungu tutapata usawa. That's all I can say. Naomba usibishane na mimi, naomba tufunge kipindi.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kabla kuondoka, tutane na Shabani Mpanda Kilima tujue mada kesho kwenye Buzz Pop.
Hii ni Minibuzz Buzz Pop. Leo hii tuko mkoani Arusha na mada yetu tunasema, je, hivi unadhani kweli bajeti itakayopitishwa itakuwa na ahueni kwa wananchi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni kutoka kwa wananchi, wanasemaje kuhusu bajeti hii.
Sidhani kama italeta ahueni kwa wananchi kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kumekuwa na mkanganyiko sana wa kuhusiana na bajeti.
Miaka mingi imekuwa ni vile vile kwamba wana promise vitu fulani, alafu nakuta utekelezaji unakuta sio.
Ikiwa kama mimi mjasiriamali, haiwezi kanisaidia kitu chochote.
Hii bajeti haitaleta ahueni kwa sababu longolongo tumeshazoea, ndio hiyo ahadi za uongo.
Sina uhakika kama yani itakopo hivyo. Sina uhakika kwa hilo kwa sababu hatuwezi kujua.
Sisi tuko sawa na Shabani kama mlivyoona, mtumisia mada kesho kwenye Buzz Pop. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube kwa usawa wote kwa pamoja. Tunaweza tukatumiana message, tukatumiana, ukatutumia idea za mada, na pia ukitaka tuje mikoani kwako kusikia sauti tamu ya dhahabu, tutakuja vuvu na gari letu la Minibuzz. Na pia kama umekosa vipindi vyetu, unaweza ukatuangalia kwenye Minibuzz, na siku hizi kuna behind the scene. Kwa hiyo behind the scenes utaona makosa ambayo tunafanya, makosa anayofanya Shabani akiwa location, makosa anayofanya mimi na Daniel, makosa ambayo anafanya familia nzima Minibuzz, utaona na wewe mwenyewe uweze kucheka.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini pia tuko kwenye Duma Mobile ambayo inapita hapo chini. Kwa kuandika hiyo namba hapo chini nyota 149 nyota 3 alama reli, unaweza kuingia kwenye menu ambayo inaandika toa hoja. Kwa kuingia na kubonyeza toa hoja unaweza kupata video za Minibuzz. Yaani kwenye simu yako unapata comedies na vitu vingine vyote vya vipindi unapata kwenye simu yako na kuweza kuangalia. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema
Minibuzz, toa hoja.